Maneno ni hivyo. Sawa. Sasa kabla sijapatia hawa mawaziri, niko hapa na naibu wangu wa rais Mheshimiwa Riggy G awasalimie.
Mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo, mũrĩ o kuo andũ aitũ, no mwĩyũmĩrĩirie ona kwagĩa na heho, ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Mumefurahi kuona kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kufika hapa Kirinyaga. Wewe na mimi na hao viongozi tulitembea katika kaunti hii, tukaomba hao watu ya Kirinyaga watupatie nafasi ya uongozi, wakatuombea, wakatuongeza kura, tukakuwa viongozi wa Kenya. Tumerudi hapa Kirinyaga sasa, Rais, kwa sababu miaka miwili umekuwa ukipanga kazi na kazi ilikuwa ngumu. Sasa kazi imeanza kuingia laini. Sasa umefika hapa kwa watu ya Kirinyaga kwa ziara ya maendeleo. Rais, unasema pongezi, pongezi. Papo project umekuwa pale na rais ya County Industrial and Aggregation Park na EPZ. Mimi nimefurahi sana kwa sababu hiyo mradi ikiisha, hao watoto wetu wote watapata kazi pale, na tunafurahi sana. Na rais, this project has come at the right time. Hapo mbeleni tulikuwa tumelemewa na pombe ile ya kuua watu, si ndio? Imepungua bado pungua? Si imepungua? Rais, hao vijana wangu walikuwa wamepotea, walikuwa wanalala kwa mitaro. Wengine vijana wako na mabibi wazuri wanarembo, wanalala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? Ni ũrimũ kana ti ũrimũ? Wĩna mũhiki mũthako gakoma rungu wa gĩtanda. Ni ũrimũ kana ti ũrimũ? Rais, pia tunakushukuru kwa sababu watu ya Kirinyaga ni wakulima ya kahawa, na wewe ukituongoza tumeweka shilingi bilioni 7 ya kulipa madeni ya wakulima. Mambo ya majani chai, rais, tunatatua. Mambo ya mchele tunatatua. Tumekuwa na matatizo kidogo. Mimi naomba watu wangu, huyu rais tumpatie nafasi. Tutampatia nafasi. Juzi watu wamepiga kelele, ameweka baraza ya mawaziri wapya. Hata hawa kina Joho walikuwa huko ODM wakuje hapa tuwaoneshe kazi. Tuwaoneshe tusiwaoneshe? Sasa tunataka, tumesema, rais amesema hatutaki mtu kupiga kelele huko nje. Kuja tuongee hapa ndani ya boma, tupange kazi ya Kenya. Nĩguo andũ aitũ? Nĩguo tũrũgamĩre o hau, tũrũgamĩre o hau na tuge andũ a nyũmba itũ, tondũ ndirĩ ndahota gũka kuma mwatũthura na njamba ĩno. Nĩ mwatwĩkire wega na ma tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke, mũgĩtũiguĩra tha, mũgĩtũhe kura. Kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na tukiendelea mbele, rais, ni kuhakikishia nikiwa hapa Kirinyaga, sisi watu ya Mount Kenya, hii ni serikali yetu. Sisi tuliamka mapema tukainvest kwa serikali ya President William Ruto. Nimesikia viongozi wengine wamepotea wakisema ati oh, sisi hatuwezi toka kwa serikali. Sisi tutoke kwa serikali tuende wapi? Hii ni serikali yetu. Ne itoka ati ito. Ne itoka ati ito. I want to ask leaders not to make statements that confuse wananchi. That kind of nonsense should be contained within WhatsApp groups. Muongee huko. Mukifika hapa kwa mashinani, muongee lugha ambaye inaelekeza wananchi vizuri. Huyu ni rais wetu, ni sisi tulimchagua, tukumchagua? Tunaweza wacha yule tulichagua? Si ni sisi tulimchagua? Sisi tuko kwa hii serikali 100% tuko ndani ndani ndani, na hii ni serikali yetu. Nĩguo andũ aitũ, nĩ andũ aigana marauga twe thirikari-inĩ, twe thirikari-inĩ, twe thirikari-inĩ? Asanteni sana.